Mshukuru Mungu tujalia kufika siku hii kwa uzima na afya, tukakutana kuweza kutimiza hili tulilolipanga. Lakini namshukuru Mungu zaidi kwa kumjalia Jenerali Mabeyo kumaliza kazi leo akiwa smart na bado ana nguvu. Niendeleze tu shukrani zangu, niungane na Mheshimiwa Waziri kukushukuru sana General Mabeyo kwa kazi nzuri uliyofanya katika utumishi wako. Nilikuwa nazungumza nawe jana ukaniambia ni miaka 40 na kidogo ndani ya jeshi hili. Hongera sana. Umefanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa, umetumikia cheo chako kwa jitihada kubwa, na leo unamaliza na kukabidhi kwa wengine. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana, sababu sio kazi rahisi. Lakini kama nilivyokuambia jana, unaacha ukiwa kijana, bado una nguvu, na kwa maana hiyo tutaendelea kukuteua, tutaendelea kukupa majukumu, uendelee kutusaidia. Nadhani jioni ya leo Katibu Mkuu Kiongozi atasikia kwenye bomba, tayari ameshakupangia kazi ya kufanya. Kwa tunakushukuru sana na tunakupongeza na tunakuomba bado uendelee kulitumikia taifa lako. Asante sana. Kwa wapya walio hapa, CDF General Mkunda na Mnadhim Luteni Kanali Salim Othman, mimi niwapongeze na kuwatakia kazi njema. Mkaanze pale General Mabeyo alipoachia. Najua kwenye jeshi hakuna mtu kuingia na yake kama tulivyo kwenye serikali. Ukifika mwenzio alipoachia unaanza hapo, unakwenda mbele. Maelekezo zaidi tutazungumza inbox. Kwa leo itoshe kuwapongeza na kuwataka mkatusaidie na mfanye kazi kama anayetoka alivyofanya na mkaanze pale alipoachia. Hongereni sana. Nadhani baada ya kusema hayo, niwashukuru wote mliokuja hapa. Waziri wa Ulinzi amesema majukumu yao wanayajua vizuri sana, lakini nilishasema kwamba nitawaita inbox niongee nao. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana.